Na mtazamaji, baada ya timu ya Linda Mwananchi ikiongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino pamoja na James Orengo kufanya ziara zao za kisiasa kule Machakos County, kipindi hiki tarehe 14 mwezi huu wa sita, watakuwa wanaelekea kule Thika ambako watakuwa wanafanya mkutano mkubwa mwingine wa kisiasa. Kabla asijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na mipango ambayo inaendelea kufanywa na timu ya Linda Mwananchi kuendelea kuingia ground, kuendelea kuimarisha Linda Mwananchi, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kama kuna timu ambayo inazidi kuwa tishio kwa ODM na pia kwa serikali ya Kenya Kwanza, ni hii timu ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna, timu ya Linda Mwananchi. Tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo hii timu imekuwa ikipokelewa pale ground, vile ambavyo mgawanyiko uliingia ndani ya ODM. Edwin Sifuna alienda na asilimia kubwa ya wale supporters wa baba Raila Amolo Odinga, na sasa hivi Oburu Oginga pamoja na kina Gladys Wanga ndio wako na kibarua kikubwa ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwabembeleza supporters, wanaendelea kuwabembeleza wananchi ili wamsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 27. Lakini juhudi zao, watazamaji wangu, zinazidi kugonga mwamba, zinazidi kuambulia patupu patupu, kwa sababu mbele ya Edwin Sifuna, mbele ya hii timu ya Linda Mwananchi, ile timu ingine ya Linda Ground, watazamaji wangu, inaonekana kweli kabisa haina uwezo wa kumletea William Samoei Ruto zile kura ambazo anazihitaji kutoka kule Luo Nyanza na pia kutoka maeneo mengine hapa nchini Kenya. Kwa kweli watazamaji wangu, yule Edwin Sifuna ambaye walianza vita na yeye, ambaye walidhani ya kwamba kwa kumwondoa kama katibu mkuu wa chama cha ODM watakuwa wamemmaliza, ndio huyo huyo Sifuna ambaye sasa hivi amekuja kuwa maarufu maradufu kuliko vile ambavyo alikuwa hapo awali, kwa sababu kusema ukweli watazamaji wangu, Edwin Sifuna mahali alipo sasa hivi ndio unaona mpaka supporters wake vijana wa Gen Z wanamwambia kwamba asimame kama rais pale mwaka wa 2027. Na mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona Sifuna anakuja kuonekana kuwa kipenzi cha wengi, anaonekana kuwa mwokozi wa wananchi, na wengine wanamuomba aweze kusimama kama rais ama aweze kusimama kama running mate wa yule ambaye atakuwa rais kutoka kwenye upande wa upinzani pale mwaka wa 27. Wewe supporter wa ODM, supporter wa baba Raila Amolo Odinga, je, unakubali Edwin Sifuna ajitose kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 ama angoje mpaka 2032? Na unaona je, endapo ataamua kusimama kama running mate, itakuwa ni advantage kubwa kwa yule ambaye atasimama kama rais kutoka kwenye upande wa the United Opposition? Acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na ningependa kukupatia fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna akizungumza huku wakiendelea kujiandaa kuingia tena ground tarehe 14 kwa mkutano mwingine wa Linda Mwananchi Rally kule Thika. Huu ndio utakuwa mkutano mkubwa kwa sababu Thika, watazamaji wangu, ni eneo ambalo tunajua kwa kweli kuna umati mkubwa wa wananchi, wananchi watajitokeza kwa wingi. Na je, kipindi hiki mambo yatakuwa namna gani? Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Those comments are coming from a place of fear. Now they're afraid that time has run out. They know the government is extremely unpopular. They can't see anything in the horizon that they can do to reverse the fortunes of the government in 2027. They are speaking from a place of fear. It is only an animal that is afraid, that wants to attack people and threaten people and it's showing its teeth, our claws. Oh, sijui, we will do this, we will bring back 24 years. In which country? This is not 1980. This is not 1980. Ukianguka kura, unaanguka tu kura, unaenda nyumbani. Hakuna mahali utakatalia. Unakatalia wapi? This is not 2007, my friend. This is not 2007 where somebody can actually lose elections and impose themselves on the people. Ukianguka kura, nyumbani. So mtu asitutishe hapa ati you will go and reinvent the 24-year presidency. There's nothing like that. The thing that guarantees re-election, as I have said, is you deliver on your promises, make the lives of Kenyans better. You will not have to fight with anybody. They will put you back in office. But for as long as you continue with the way in which you are continuing, talking to people the way you want, insulting the public, threatening the public, a public that is very well informed on its rights, threatening to violate the constitution, ignoring constitutional principles, this year, In fact, if I had spoken in Bungoma, I would advise the president, forget about roads, forget about railways. We need the software of this country to be reinstalled. That is the problem. It won't matter if you are telling us you are making us good roads so that our parents can zoom on those roads between police stations looking for their children and going to mortuaries. Then we don't need those roads. If the roads are for us to travel freely as we look amongst bodies in mortuaries to look for our young ones, our loved ones, we don't need those roads. What we need is, can you guarantee us the values in Article 10 will be respected by the government? Can you guarantee that the life of Kenyans will not be interfered with the way it is being interfered with? There are loved ones who spent Christmas without their kids. There are families that spend Christmas without their kids. So even if you tell that person that you have dualized Malaba to Mombasa, what are you telling that person? So that they can go and fetch their children from the quarries and the rivers. We don't want that. We want you to work on the software of the country. Please, let us respect the
Na mtazamaji, huku mgawanyiko ukiendelea kushuhudiwa ndani ya ODM, bado Edwin Sifuna ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, hajawahi kufurushwa kabisa. Hata yule acting secretary general sasa hivi bado hajawahi kuchaguliwa kabisa na kusemekana yeye ndiye amechukua nafasi ya Edwin Sifuna, kumaanisha kwamba kina Wanga, kina Oburu kuna kile ambacho wanakiogopa kwa huyu Edwin Sifuna, kwa sababu endapo Edwin Sifuna atajiondoa rasmi ndani ya ODM leo hii, inamaanisha ya kwamba atakuwa ameenda na asilimia kubwa ya support ya kutoka kwenye upande wa ODM, na ODM ndio itakuwa imeisha hivyo. Na hata sasa hivi watazamaji wangu, mnaona ODM ambayo ilikuwa inaongozwa na Baba Raila Amolo Odinga sio ODM ambayo tunaishuhudia leo hii, ni ODM ambayo imekuwa ya tamaa, ni ODM ambayo haijakuwa ya kumtetea mwananchi, imekuwa tu ikitetea maslahi yake, inataka 50-50 government share ambayo wataitengeneza na William Samoei Ruto. Kile ambacho wanastahili kukifanya sasa hivi ni kutengeneza ground kwanza kabla hawajaingia kwenye negotiation. Wanakuja na nini? Kwa sababu hawawezi enda kwenye negotiation na jina tu la ODM, ni lazima waende kwenye negotiation na ni kura ngapi ambazo watamletea William Samoei Ruto. Lakini hizo kura sasa hivi bado hazijaweza kuonekana. Kuna video ambayo nilikuwa nimewatengenezea hapo awali, watazamaji wangu, nikaonyesha vile ambavyo kule Kisumu wakati ODM ilikuwa na mkutano wa Linda Ground Rally hii Jumapili ambayo iliweza kupita, waliweza kufanya mobilization, wananunua supporters hawakuje kwenye huo mkutano, na bado hata baada ya kununuliwa, unaona kuna viongozi ambao wanakuwa heckled, wanaimbiwa one term. Wananchi wamechoka na viongozi ambao wanaisupport hii serikali ya Kenya Kwanza, wanainenea tu vizuri, lakini ground hawaoni yale maendeleo ambayo yanaletwa na hii broad based government. Wao tu wako kwa broad based government, lakini yule ambaye ananufaika ni wale viongozi wakubwa ndani ya ODM. Pale ground mwananchi anazidi kulalamika, hakuna maendeleo, hakuna chochote ambacho kinafanywa, mpaka na wale wabunge ama viongozi ambao waliweza kuwachagua pale ground waweze kuwawakilisha pale ndani ya serikali. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na habari ambazo zinazoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Nitakuwa narudi na habari zaidi kufahamisha kuhusiana na former deputy president ambaye anazungumza sasa hivi kuhusiana na ili swala la Ebola na pia hii finance bill ya mwaka huu 2026 2027. Ni yapi ambayo tunastahili kuyapinga? Ni yapi ambayo tunastahili kuyakubali? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.